Mkijua mnaenda kuzungumzia Kenya. Hamuendi kuzungumzia mimi ni wa huku, mimi ni wa kule, kwa hivyo sasa sisi twataka hivi. Mwazungumza mkikumbuka kuna vijana wameenda kwa Mungu kwa ajili ya haya mazungumzo. Mzungumze mkiwa uwazi. Kama kuna jambo mnahitaji, msije mkatuambia kwa runinga, ho leo tumeambiana hivi basi tumekasana hivi. Kama hamwezi, jifungie kwa nyumba hiyo mtajiingiza. Mkitoka mnatuambia mazuri. Mabaya mnaiweka pembeni hapa, mwasema tumeweka, tunasema parking. Unaiweka parking kwanza, mtarudi kufikiria venye mtatoka kwa haya mabaya. Yale mazuri ndio mnatuelezea. Leo tumejaribu, tumeanza na swala hili tumelifikisha hapa. Swala hili tumelifikisha hapa. Swala hili tumelifikisha hapa. Tukimaliza, nilisikia Obasanjo alisema anafanya na mwezi moja. Tunatarajia kwa mwezi moja tutaiamsha hii Kenya, manake sahihi ile Kenya tuko ndani ni ngumu sana. Tutaiamsha. Lakini yale maswala vijana walikuwa wanalilia swala, hasa maswala ya bei ya chakula, hiyo hata haifai kwenda kwa hii vitu. Inafaa iwe kitu ya kwanza iwe imetengenezwa. Hiyo si swala la kufaa kuketi chini pale kulizungumza, la hasha. Hilo hata ni swala bunge tukitaka tunaweza lifanya. Maana mswada ule ulikuwa kwetu kwa bunge, sivyo?
Yeah.
Yes, kuna vingine hata sisi tunaharibu nchi. Lakini ya muhimu mimi leo ningependa nimzungumzie majority leader na minority leader. Niwaambie Mungu amewapatia neema ya kuwa majority leader na minority leader katika bunge. Sisi tungependa kuona ulimi ukipungua, ukileta watu pamoja. Maana kila mmoja akisimama akiongea unashtuka, unashindwa, hey, tuko ni nani sasa atafuata mwingine? Waona? Na sisi wote, wewe ukiwa majority, wewe ni majority wa ile nyumba inaitwa parliament. Saa zingine ni vizuri unakumbuka ni mimi ni majority wa bunge. Si majority kwa sababu uko na wengi, ama ni majority ya ile bunge. Kwamba mnaweza keti chini nyinyi wawili, maswala wengine mkubaliane, mkikuja bungeni, wanabunge watakubaliana. Maana wanaona mnafikiana maarifa na mnakaa na mnaifanya kwa ajili ya Wakenya, si kwa ajili ya mimi kiongozi wangu, la hasha, unaifanyia Mkenya. Na hivyo Wakenya watakapoona hivyo wataanza kuona kwa kweli tumeanza kurudi sasa upamoja. Kwa sababu vitu nyingi tunafanya pamoja. Wajua, mbona ikifika tu vitu chache tunakuwa wagumu sana kuelewana. Na tunaweza elewana bila maswala mengi, bila kupiga vifua, bila kuongea. Wote wako na hasira. Tushamaliza uchaguzi, hasira hasara, toka ndani ya hasira. Sasa kumbuka wewe ni kiongozi. Sababu hata wewe ukiwa na watu wako, si wote walikupigia kura. Utakuwa na hasira kila siku. Nitaingia Dagoretti North na hasira kila siku. Nitaifanya hiyo kazi kweli? Sitaifanya. Nafanya sasa na kila mtu. Maanake wewe ndio kiongozi wao. Huwezi kuanza kubagua huyu, wote ni wako. Wewe unajua, wewe fanya kazi. Wakati siasa itafika, si utaichapa tena? Sasa nawaomba hawa wawili, hasira haifai. Sisi kama wanabunge tunataka kuona sasa nyumba ikiwa kuna maswala tunaweza sema hii ni ya Kenya, hebu tuyazungumzie kikenya bila kuangalia kabila, bila kuangalia mirengo, na tukiipitisha itasaidia Wakenya wote. Sababu Wakenya pia wametoka ndani ya mirengo, wamerudi, wale wako makazini wanafanya kazi pamoja. Na kama bosi yao ni serikali hii, si wanafanya kazi? Iko mwenye ametoka akasema siwezi fanya kazi. Sasa hapo ndio naomba sana hao. Hao ndio watafanya either hiyo nyumba iendelee vizuri Na Kenya iende vizuri ama tujikute kwa shida mingi.